Tumeichukua kuwa siku ya vijana kufuatana na semina ambayo tulikuwa nayo na hatukuweza kumalizia, na tukafikiria leo tuweze kuimalizia tukiwa kanisa lote. Na kwa hivyo waimbaji, musiumie, tunajua kwamba kuna wimbo wenu moja moja mutaimba. Bwana Yesu asifiwe. Mutaimba, acha niseme hivi, msikose kusikia mafundisho, mkae na huzuni. Tumekatwa wimbo, hata tukifundisha muwe na mawazo ya wimbo. Kwa hiyo tunawatia moyo, wimbo wenu upo. Sasa nitawapa nafasi na mtaimba, kila kwaya wataimba wimbo wao. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni semina, tunaenda kwa utaratibu wa semina. Kwa hiyo ni mimi nitawapa nafasi waimbaji na wataimba, na yale mengine ambayo yamebaki nitayamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa haraka haraka nataka tuingie katika somo ambalo tuko nayo ndani ya semina yetu. Tuliweza kuwa na kitabu cha Hosea. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na tukawa katika hiyo Hosea tukawa na somo mbili, kwa nini vijana wanapotea. Hiyo imefunzwa na mwalimu Ali Matias, ni yeye ambaye alifunza somo hilo, na mimi nikawa na somo linalosema matarajio ya Mungu kwa vijana ni nini. Na katika hiyo matarajio ya Mungu kwa vijana tulikwenda kuona mambo matatu. Jambo la kwanza tulikwenda kuona kijana ni nani. Hilo lilikuwa jambo la kwanza, kijana ni nani. Na tuliona kijana katika sehemu mbili. Tuliona kijana katika rika miaka ile 18 hadi 45. Huyo ni kijana. Tukaona kijana katika maandiko, yawezekana hata mtu wa miaka 100 akawa ni kijana. Na katika matarajio ya Mungu kwa vijana, sehemu yetu ya pili, tulikwenda kuona mambo kadha wa kadha, mpango wa Mungu kwa vijana ni nini. Na tuliona mpango wa Mungu kwa vijana unayo mambo matatu. Jambo la kwanza lilikuwa ni kubeba neno la Mungu. Jambo la pili ilikuwa ni kupigana vita, na jambo la tatu ni kuvunja madhabahu ambayo hayapo sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Na sasa leo mahali ambapo tunaangalia kwa sasa ni sehemu ya tatu ambayo inasema njia mbili pekee za vijana kufaulu matarajio ya Mungu. Na katika njia hizo mbili za vijana kufaulu matarajio ya Mungu, tuliona la kwanza ni vijana waandaliwe na viongozi. Viongozi lazima waandae vijana ndiposa watende kazi kwa uwezo ambao wamekabidhiwa na viongozi. Na leo tunaangalia sehemu ambayo ilibaki kwa ajili ya kufaulu, kijana kufaulu mpango wa Mungu. Ndiyo hapa jambo la pili ambalo tutaangalia, baraka za wazazi ndiyo fahari ya vijana.
Hilo ndilo somo ambalo tutaanzia hapo kuanzia sasa. Kuanzia sasa tunaenda na nafasi ambayo namba ya pili inasema baraka za wazazi ndiyo fahari ya vijana. La kwanza tumeona kijana lazima aandaliwe na viongozi. Na la pili tunaona baraka za wazazi ndiyo fahari ya vijana. Katika sehemu hii ya pili ya baraka za wazazi ndiyo fahari ya vijana, tutayaona mambo matatu peke yake. Nasema baraka za wazazi ndiyo fahari ya vijana. Na katika neno hili baraka za wazazi ndiyo fahari ya vijana, tutayaangalia mambo matatu peke yake. Na hayo mambo matatu ambayo tutaangalia, tutaangalia mzazi, tutaangalia mtoto, tutaangalia malezi ya mzazi kwa mtoto. Hayo ni mambo matatu ambayo yanakwenda kumaliza kwa nini mpango wa Mungu kwa vijana ni nini. Tunakwenda kumalizia na mambo matatu. La kwanza ni mzazi, la pili ni mtoto, na la tatu ni malezi ya mzazi kwa mtoto. Na kabla hatujaangalia mzazi ni nani, ninataka niangalie kwanza neno fahari. Fahari. Fahari ni nini? Nataka nikwambie ya kwamba neno fahari ni nguvu, uwezo na ushindi walizopewa vijana na wazazi pamoja na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema neno fahari, ninataka niseme ni nguvu, nataka niseme ni uwezo, nataka niseme ni ushindi ambao wewe kijana ulipewa na mzazi na ukapewa na kiongozi. Hiyo ndiyo fahari yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Methali 20:29 Biblia inasema namna gani? Fahari ya vijana ni nguvu zao, na kichwa chenye mvi. Soma hapo tusikie. Methali 20:29. Tunaangalia neno fahari. Methali 20:29. Vijana kaeni chonjo kwa maandiko. Mwingine angalia wa Filipi 4:13. Aya, twende kwa ule wa Methali 20:29.
Methali 20:29 inasema, fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Mvi inakupa uwezo, mvi inakupa nguvu, mvi zinakupa ushindi. Ndiposa fahari inaonekana. Kwa hiyo mtu kuwa fahari ni kulingana na hali ambayo umepewa na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo fahari. Ikiwa haujabahatika kupewa huo uwezo na wazee, ujue kwamba fahari yako haijakuwa sawa. Wafilipi 4:13.
Ndiyo, tunasoma Wafilipi 4:13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Tunaona maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tulipozaliwa tumezaliwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu za Mungu zahitaji kuongezwa. Ndio maana tunaenda shule tujue kuandika, tujue kusoma, Hautaenda shule haukupelekwa na wazazi. Hautaenda shule haukuelekezwa na wazazi. Kwa hiyo unaweza mambo yote katika yeye anayekupa nguvu. Nguvu zako kijana zinatoka kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hizo ndizo nguvu zetu. Kwa hiyo kuna wengi wanaochukua nafasi ya kujisifu kusema jinsi nilivyo ni kwa uwezo wangu. Hapana. Jinsi ulivyo si kwa uweza wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuambie jambo moja. Mtoto kufika hapa Kenya, alipanga safari ya kukuja hapa Kenya ama aliletwa na mzazi? Aliletwa na nani? Na mzazi. Kufika hapa, mzazi aliyekuleta hapa ako na malengo. Kufika hapa, ule mzazi malengo yake yanatimia. Amekuvusha, umeenda nchi ya tatu. Kufika nchi ya tatu, unasimama sasa unasema hakuna msaada wowote ambao umenisaidia. Unasikia hiyo maneno? Hakuna. Ni nani anayesema? Mtoto. Anaambia nani? Mzazi. Kuna wale wazazi wanakuja na watoto. Mtoto anaenda, mzazi anabaki. Akifika huko anaambia mzazi hakuna mchango wowote ulionisaidia. Ikiwa niko hapa, kama ninakunywa chai, kama ninafanya vingine, ni akili yangu. Ukiangalia hiyo mambo utakuja kuona wanaofanya hivyo wanashindwa kuelewa mchango wa mzazi kwa mtoto ni gani. Bwana Yesu atuhurumie. Usingeenda ile mahali na mzazi haja kutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya mzazi kwanza ni kukuleta, amekulipia nauli mpaka akakufikisha hapa. Hata hapa upate utajiri wa aina gani, yule aliyekutoa kule akakufikisha hapa ndiyo tajiri wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mwingine akifika hapa, ikiwa nimefika hapa ni kwa msaada wako. Hiyo unashindwa kujielewa wewe mtoto uko sehemu gani. Tunaendelea na somo hiyo, tulikuwa tunasema kuonyesha tu nafasi ya fahari. Kwa hiyo yale unayopata pale, ile fahari unayoipata pale, ina maana fahari ni kile kitu kizuri ambacho unakipata mbele yako. Elewa umekipata kwa njia gani. Nami ninakwambia aliyechukua hatua ya kwanza, huyo ndiye amekuelekeza na kukupa mafanikio ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha tuangalie jambo letu la kwanza. Mzazi ni nani? Hilo ndio jambo letu la kwanza. Mzazi ni nani? Katika hii brochure yangu inasema ya kwamba mzazi ni mfano wa Mungu kwa mtoto. Mzazi ni mfano wa Mungu kwa mtoto. Wewe unachukua kwamba mzazi ni rafiki yangu, mzazi ni wangu wa mchezo, mzazi ndiyo jalala yangu. Tukichukua Mungu kusema Mungu ni wangu wa mchezo, Mungu ni jalala yangu, Mungu ni takataka yangu, Mungu atakasirika. Akikasirika anafanya nini? Anaua. Bwana Yesu atuhurumie. Anafanya nini? Anaua. Na sasa tunakuja kuona jambo la kwanza, mzazi ni mfano wa Mungu. Mungu akiwa juu, mzazi iko wapi? Chini. Angalia nikwambia kitu kimoja. Mzazi naye alikuwa mtoto, akawa chini ya mzazi. Na yeye muda wake umefika, wewe umekuwa chini yake. Akili ulio nayo.
Yatokana na mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzazi ni mfano wa Mungu. Nimesema Mungu akikasirika anaua, na mzazi akikasirika anafanya nini? Anaua. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi akikasirika anaua, na Mungu akikasirika anafanya nini? Anaua. Haya mambo yote yanaendana. Nataka tusome soma Torati 5:16. Kumbukumbu la Torati 5:16.
Ndio tunasoma Kumbukumbu la Torati 5:16. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako.
Kama Bwana Mungu wako. Imesema ni mchezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Rudilia hapo.
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako.
Kama Bwana Mungu wako. Ina maana yeye anaposimama, anasimama kwa sehemu ya Mungu mzima. Mzazi wako anaposimama, anachukua nafasi ya Mungu mzima. Ikiwa unaheshimu Mungu, cha kwanza utaheshimu mzazi wako. Heshima ya mzazi wako ndiyo itakupa fahari kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haujamalizia, shuka.
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu.
Amen. Haleluya. Amen. Leo naona tuna ubaridi, lakini pamoja na ubaridi musikie maneno ya uzima. Na tukisema amen, tuitike amen, tutoe ubaridi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wazi, ukitaka siku zako ziongezeke, nimesema mzazi ana uwezo wa kuua, sio mimi, ni maandiko yanavyosema. Ikiwa wataka siku zako ziongezeke, jambo la kwanza ni kuheshimu mzazi. Na ikiwa wewe si mtu wa kuheshimu mzazi, ujue kwamba siku zako ni finyo, hazitakuwa vile. Kama ulikuwa umewekewa 90, wewe utaenda na 40, kwa sababu kinyongo ya mzazi kila siku inakata ile 40 nyingine kuliko ya 80, kuliko ya 90, wewe utakuwa uko na 40. 40 nyingine inaenda wapi? Masikio kuwa magumu. Kutokuheshimu nini? Wazazi. La mwisho wanasema nchi utakayoiendea utapata mafanikio kwa kutii yale ambayo umeambiwa na nani? Na mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumefuata historia, ni historia tu, lakini sina uhakika. Nikahadisiwa na nikaisikia, lakini nikisema msichukue kama ya kweli vile, kwa sababu hatuisemi kwa njia ya kweli vile, ni kitu ambacho hatukuona, lakini Biblia yatuambia na kusadiki nako kunafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akabahatika akaenda ngambo, akaambia baba yake, umenizaa, na kama umenizaa sina msaada tena kwako. Mnanifuata vizuri? Umenizaa, kwa hiyo sina msaada tena kwako. Mtoto akakaa huko vizuri. Baba yake naye kwa hasira akasema hivi, kama mimi ndio nimekuzaa, utajua mimi ndo nimekuzaa. Mtoto akaenda bafuni kuoga, wengine tunaelewa dushi. Alipofungua mlango alijikuta iko wapi? Alijikuta iko kwa mzazi, haiko tena Umarekani. Mzazi akamwambia, hebu niambie, katikati ya mimi na wewe Nani amezaa mwenzake? Ulisema umeenda, umefika na umemaliza yote. Lakini kwa sasa nataka nikuambie nina uwezo mkubwa sana, maana baraka zako Mungu amenipa. Hata mate yangu nikiyatema huko kwenye uko itakupata. Baba nihurumie, Baba nihurumie. Fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, inakuwa pinisio. Anaanza pewa ile tunasema hukumu. Na alipochukua nafasi ya kufanya vile, baba akamwambia tena aenda kwa dushi. Akaenda wapi? Kwenye dushi. Funga mlango, akafunga. Akajipata tena iko kwenye dushe ya wapi? Ya Umarekani. Bwana Yesu asifiwe. Eti unasema nimefika, kwa sababu nimefika, nimeachana na baba. Ya baba yameisha, ya mama yameisha. Ikiwa kwanza wao walitulea kwa magumu sana, wametulea kwa magumu sana, na sasa niko muraha zangu, muniache na stare zangu, si ile miaka yenu ya shida. Haya, kimaandiko siku zako ni fupi sana. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Kwa semina yetu ya vijana, kwa mafanikio ya Mungu kwa vijana, la kwanza tujue mzazi ni nani. Ukijua mzazi ni mfano wa Mungu, jukumu linalofuata baada ya kujua hivyo ni kuheshimu hao wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Jukumu linalofuata baada ya hapo, tuwatii wazazi na kutekeleza wanayotuambia. Tutawatii na kutekeleza wanayotuambia. Mwongozo wa mtoto unatoka kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, haijaomba eti uko pastor, haijaomba eti uko bishop, haijaomba eti ukiwa na title yote, hata uwe rais wa nchi, mbele ya baba yako wewe ni nani? Ni mtoto. Na heshima yako haina kazi mbele ya nani? Ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Usome sana, usisome sana, elewa wewe ni mtoto tu. Vijana mupo?
Tupo.
Sijasikia. Vijana mupo?
Tupo.
Tunatengeneza ujana wetu uwe mzuri. Amen. Kwa hiyo lazima tutii wazazi na kuwaheshimu. Na katika kutii na kuwaheshimu, siri kubwa ambayo ninakupa katika maandiko ni kutekeleza mausia, ni kushika maono ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhika maono ya wazazi wako, wewe ni tajiri. Ninakuambia ukweli. Unaposhika maono ya wazazi wako, wewe ni tajiri. Nataka usome Methali 13:1 mpaka 2.
Methali 13:1 mpaka 2, mwingine 6:1.
Angalia Efeso
Kitabu cha Efeso 6:1 na Methali 13:1-2.
Methali 13:1-2. Maandiko matakatifu yanasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau
Simama hapo. Mwana mwenye hekima anasikiliza mausia ya nani?
ya babaye,
Ya baba yake. Bali tuendelee.
bali mwenye dharau hasikilizi maonyo.
Mwenye dharau hana muda wa kusikiliza usia. Usia ya mzazi ni maonyo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usia ya mzazi, hiyo ndiyo mwelekeo wako. Lakini Biblia inatuambia yule ambaye ni wadharau anaambia baba yake, kwanza unasema nini? Wewe ulisikia vya nani? Na leo unataka niambia wewe kama nani? Watoto wetu wako hapa.
Wana historia kama hizo na ni wa vijana wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa Yesu wana historia na ushuhuda kama huo ambao haulinganishi, haufananishi na wewe kuitwa kijana wa Yesu. Hiyo imekataa kabisa, imeisha, imeisha hiyo methali.
Nasema hiyo ni mstari wa tatu.
Tuendelee.
Mstari wa pili unasema, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake,
Bwana Yesu asifiwe. Anayokuambia mzazi anakuandalia matunda mazuri, na yale matunda utayakula, mwisho useme aliyenipa haya matunda hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe.
bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Amen.
Na yule anayesema sina muda wa kusikiliza yale ambayo ninaambiwa na wazazi, akajifanya ni mjeuri, matokeo yake ni kukula jeuri. Bwana Yesu atuhurumie. Tunakula nini je? Jeuri. Matokeo ya jeuri ni nyingi sana. Madharau ni ya kwanza. Hawezi kusikia chochote ambacho unaambiwa. Sisi tunapokuona tunasema ya kwanza kwanza umeshindwa na baba yako, ukashindwa na mama yako. Kwa hiyo unakula jeuri, na matokeo ya jeuri utayapata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wa Yesu hakuli ujeuri. Ukienda kwa mzazi, mzazi anatoa sifa za kijana wa Yesu. Lakini unapoenda kwa mzazi anakuambia huyu wangu anakuaga shindikana. Wazazi wanasema hivi, huyu wangu ni shindikana. Unapotolewa jina la shindikana, ujue na matokeo yako ni ya ushindikana. Hakuna chochote utakachopata. Ujirembe sana, usijirembe sana, uwe na pesa, usiwe na pesa, ujue wewe ni shindikana na utabaki kuwa shindikana na hauna faida hata hii hata moja. Efeso inasema namna gani?
Ndiyo, tunasoma Waefeso 6:1. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Amen.
Amen.
Kukula mema ni kuheshimu wazazi. Enyi watoto watiini wazazi wenu. Hiyo ndiyo haki. Hakuna kingine ambacho mtoto anakifanya kwa mzazi tofauti na kutii mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka haki kwa mzazi, tii mzazi. Na ukiendana na dharau, enda na dharau zako. Mungu mwenyewe anajua njia ambayo utaipata mbele. Lakini ukitaka baraka lazima utii wazazi. Tunaendelea. Mtoto asiyeheshimu wazazi na kukosa kuwatii, huyo ni mwana mpotevu. Mtoto asiyetii wazazi na kuwaheshimu, Biblia inasema ya kwamba huyo ni mwana mpotevu. Soma Luka, hatutasoma. Lakini nataka niseme hivi. Katika Luka utaandika 15:11 hadi 20. Tunaona hapo hadithi ya baba mmoja, ana jina nami sitasema jina lake. Baba mmoja alikuwa na wana wawili. Mmoja akaenda kwa baba, nipe mali yangu iliyo yangu, niende kwenye nitaamua kwenda. Baba yake akaangalia mtoto, nasema hivi, nipe sehemu ya mali yangu. Ukisoma Biblia inakwambia yule mtoto hakuwekeza hata shilingi 5 kwa baba yake, lakini alijua uwezo wake unaanzia kwa mzazi na mzazi anamwandalia. Akaenda akaambia baba, nipe sehemu ya mali yangu. Yule mkubwa akamwangalia, Akashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimeingia ndani ya mtoto wangu. Mzazi akaona ya kwamba ikiwa mtoto anakuja kuniomba, si ruhusa yangu, ni idhini ya mtoto, acha nimpe. Biblia inasema namna gani? Baba alienda akampa mali yake. Angalia, hakusikia maonyo ya wazazi, hakutii kile ambacho wazazi walichomwambia, akajisikia yeye ni yeye. Nataka nikwambie, mwana mpotevu alipoenda kwa mzazi alijisikia ana uwezo wa mambo matatu. Mwana mpotevu alipoenda kwa wazazi alijisikia ana uwezo wa mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, kwenda kwa wazazi wake, aliona mausia ya wazazi kwake hayana maana. Ushauri wa wazazi kwake hauna nini? Hauna maana. Akaona yeye mwenyewe anajikizi kujipa nini? Mashauri. Hilo ni jambo la kwanza lililosumbua mwana mpotevu. Jambo la pili, kuomba urithi wa kimabavu. Katika Biblia ni halali. Biblia inasema urithi wa mtoto anapewa na wazazi, lakini ngoja kwa muda. Lakini alienda kwa mabavu, nipe sehemu yangu ya mali. Kuna watoto wanaenda kusimama, unaona
Hiki kiko hapa, hiki kiko hapa, kifua kiko hapa.
anaenda kwa baba, nipe pesa yangu.
Sasa baba anaangalia bonge la mtoto,